Today to acknowledge the commissioning of new equipment which are part of the modernization program of ZMT as part of our agreement with ZPC. So behind us we have two Reach Stackers, the red machines that we can see here. They are used to lift full containers, and a new mobile crane which is used to serve the local vessel for loose cargo. Those machines are very important for us because they bring productivity.
Hii tuko na katika bandari ya Malindi na wenzetu Bwana Nicholas ambaye ni CEO wa Zanzibar Multipurpose Terminal, ambayo ni kampuni ya uendeshaji binafsi inayoendesha bandari yetu ya Malindi. Sasa leo hii tumekuja kushuhudia official commissioning ama kupokea rasmi vyombo vyetu vitatu vilivyopo hapa nyuma, ikiwemo Reach Stacker mbili. Vifaa hivi vinatumika kwa ajili ya kubebea makontena yakiwa full pamoja na pia empty, na vifaa muhimu sana ambavyo tunasema ni shore operational ama operational handling equipment, ambazo mara nyingi tunaona nyuma yetu kule kuna crane ambayo inatumika katika ship to shore operations za kushusha mizigo kutoka melini unafika gatini, lakini vifaa hivi ndio muhimu katika kuhakikisha mizigo ina move kutoka kwenye wafu hadi kwenye gati na kwenda kupangiliwa katika yadi yetu ya mizigo. Kwa vifaa hivi pamoja na crane yetu ambayo tunaiona hapa nyuma ama XCMG Group crane itakuwa inatumika pia kwa ajili ya kusaidia operations za local land craft, ambao vyombo vya ndani ambavyo vitakuwa vinashusha na mizigo ya general cargo ama mizigo ya kichele, ya unga na halikadhalika ambayo haimo katika makontena, na vifaa vya Reach Stacker vinatumika kwa ajili ya kuhudumia meli ambazo zinakuja na mizigo ya makontena. Kwa hiyo ukiangalia hapa jumla ya vifaa, gharama iliyotumika takriban kila Reach Stacker ni takriban euro 400,000, kwa mbili karibia euro 800,000, pamoja na ukiangalia crane yetu ni euro 150,000. Kwa takriban euro milioni 1 imetumika kwa ajili ya kuvinunua na kuvileta vifaa hivi. Ni miongoni mwa uwekezaji ambao umepaswa kitaratibu kwa ufanye mwekezaji binafsi katika kuboresha huduma za Malindi, na yote hii inakuja katika lengo la kuhakikisha tunafikia ufanisi ule tunaotaka katika kuendelea kutoa huduma ambazo zina ufanisi na pia za huduma ambazo zina afueni kwa wateja wetu ili kuondoa msongamano wa mizigo.